Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana ikiwa leo ni Januari 31 mwaka 2021, Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi wa kwanza kwa mwaka huu wa 2021. Mimi naitwa Maria Kalonga na huu ni uchambuzi wa magazeti moja kwa moja kutokea Daily News Digital. Kila Jumapili huwa tunakuwa na gazeti la Habari Leo, lakini pia gazeti la Sunday News, bila kusahau gazeti la Sports Leo likiwa ni jarida maalum ambalo linatoka kila Jumapili. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuanze kuangalia zile habari kubwa ambazo zimefanya vizuri siku ya leo katika gazeti la Habari Leo. Moja kati ya habari kubwa kabisa iliyoamsha gazeti la Habari Leo inaeleza kwamba maji Ziwa Victoria kuvuta uwekezaji. JPM aagiza yafikishwe Sikonge, Urambo pamoja na Kaliva. Habari hii unajipatia ukurasa wa 3. Serikali kuongeza bajeti sekta ya maji. Habari hiyo kwa kina zaidi ukurasa wa 3. Watumishi wanaoibia serikali muda kufanya vituo binafsi waonywa, ukurasa wa 3. Nitaendelea kuchukua hatua, kila mmoja awajibike. Haya ni maneno ya Rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Ukurasa wa 3 utapata kujua habari hii kwa kina zaidi. Njia ya umeme treni SGR yakamilika, vyuo vikuu 6 China vyafundisha Kiswahili. Na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimejili katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Upande wa burudani na michezo siku ya leo, Ibra Class bingwa WBF na RT yapata rais mpya kwa Mbinde, huku Simba yajipima kwa Mazembe, Real Madrid bado wamtaka Mbappe na Tanzania Uganda under 20 kuchuana. Habari unajipatia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tugeuke sasa gazeti la Sunday News kwa siku ya leo. Habari kubwa kabisa katika kurasa wa mbele, mradi wa maji waongeza matumaini, lakini SADC ijadili chanjo ya virusi vya korona nchi za Afrika. Kilimo cha tumbaku charejesha neema, waziri mkuu awataka viongozi kuboresha ukuaji wa kiuchumi. Habari unajipatia ukurasa wa 3 wa gazeti la Sunday News. Upande wa burudani na michezo, Bashungwa aibariki Simba Super Cup, ngurumo ya pamba moto Tanzania mchezo wa masumbwi, huku mchezo wa gofu waunganisha vijana duniani. Ushindi wa Newcastle kwa Everton wapunguza nguvu ya Bruce. Ukurasa wa nyuma utapata habari hiyo kwa kina zaidi katika gazeti la Sunday News. Sports Leo kwa siku ya leo lina habari gani kubwa? Habari kubwa kabisa, unataka raha? Basi kama unataka raha iangalie Simba siku ya leo, ukurasa wa 3 gazeti la Sports Leo. Fiston utaua watu, imeandika we Fiston utaua watu kwa ahadi hizi Yanga, ukurasa wa 2 gazeti la Sports Leo. Pogba Manchester kumalizana kiungwana, ukurasa wa 5. Isangi rais mpya riadha Tanzania, ukurasa wa 3. Huku Kiop sasa aingia anga za Paris. Habari hiyo jipatie katika gazeti la Sport Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kupata habari hizo za michezo na nyingine nyingi zaidi zinazohusiana na burudani na michezo katika gazeti lako pendwa kabisa la Sport Leo. Mimi ni Maria Kalonga, tulikuwa sote tukijuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana pia upande wa burudani na michezo. Tupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, kote tunapatikana kama Daily News pamoja na Habari Leo. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili habari zote kutoka ndani ya nchi na kila pembe ya dunia ziweze kukufikia kwa wakati. Nikutakie weekend njema.